Hawa ni wakazi wa Ruenzige wakielekea katika kikao chao kwa ajili ya malalamiko kuhusu maeneo yao, eneo ambalo liko chini ya utaratibu wa kuwekeza wa Mwisatu. Wananchi hawa maeneo yao yote yanachukuliwa, hawajui hatima yao. Huu ndio ushahidi namba moja wa jinsi watu huwekewa alama katika nyumba zao za kuondoka. Nyumba hii kama unavyoiona na mazao haya kidogo ambayo ameyavuna, vyote hivi anatakiwa aondoke.
Kwa jina langu naitwa Oralia Kantonage bin Francisco Tirubaza. Mimi ni mzaliwa wa kitongoji hiki. Baba yangu ni alikuwa walitoka ng'ambo wakahamishwa wakaja humu Ruenzige. Maana mimi ni mzaliwa wa humu, nimezaa humu, nimeolewa humu, nimezaa watoto 15. Ninao watoto walio hai 12. Jamani, Mungu wangu, hata na serikali ingekuwa inaona ingenionea huruma. Mme wangu alishafariki na watoto wangu wamefariki, niko mjane na watoto wangu ni yatima. Ninaambiwa kuhama, niwapeleke wapi? Na nguvu zangu hizi mnazoziona, nitaenda kufanya nini huko watakakoniweka? Wanatuambia tuondoke, hatuna pa kuwekwa wala tufanye nini. Wanatuambia muda si mrefu ng'ombe zinakuja. Sasa kama mimi mnavyoniona jamani, sina mme, watoto wangu wamefariki, niko yatima, niko mjane na baba yangu amefariki na kaburi iko hapo imewekewa na miti hiyo. Mnaponiona hapa, Mheshimiwa Rais, kama unavyonisikia mimi, angalia, nimezeheka, nimezehekea humu, nimezaliwa humu, nikazehekea humu. Mimi nizaliwa mwaka 1969. Angalia nilivyolingana. Sasa niende wapi? Sina nguvu ya kukata miti, kujenga nyumba. Watoto wangu wawili wamefariki wakiwa ni wanaume wazima. Mniangalie jamani, serikali, Mheshimiwa Rais, waangalie hili.
Mimi ni mzaliwa hapa, nilizaliwa mwaka 968. Baba alifia humu, babu yuko hapa, alifia humu. Sasa cha kushangaza ni muda huu ambao tunaambiwa tuondoke. Cha kushangaza tena, hata viongozi wa ngazi nyingine za chini chini wanasema kwamba sisi ni wavamizi. Tunashindwa kutambua jinsi ya kuvamia, tulivamia maeneo yetu kwa kuwa sisi ni Watanzania. Rais kama nasikia kilio chetu, kwa kweli atusaidie.
Mpaka sasa sisi ni wazaliwa wa humu, tunashangaa kutolewa bila kuwa na amani. Naomba serikali iangalie kwa makini, kwa jicho la huruma, kutuhurumia sisi kama wazaliwa wa humu. Tukitoka humu au tukitolewa mbinde mbinde ya hivyo, twende wapi? Tuanzie wapi? Tufikie wapi? Hatuna mbele wala nyuma, ila kilio tunaweka kwa mama yetu Samia, rais wetu. Tuangalie kwa jicho la tatu.
Hii ni shule ya msingi Mashekulo ambayo ipo kwenye kitongoji cha Ruenzige. Shule hii imejengwa kwa nguvu za wananchi, halmashauri pamoja na fedha za COVID-19. Shule hii ina wanafunzi 743. Maeneo haya yana wakazi zaidi ya 6,000 ambao wanakabiliana na mkono wa kuondoka katika maeneo haya, na kuna uwezekano mkubwa shule ikabaki bila wanafunzi kwa sababu wananchi wengi wataondoka na kuhamia katika makazi mengine. Hawa walikuja kwa ajili ya kilimo, ndio kilichowaleta, na kama kilimo kinashindikana na ufugaji ambao wanafuga pia, ina maana hawatakuwepo, na kama hawatakuwepo, ina maana na wanafunzi hawatakuwepo. Hali hii inasikitisha, inahuzunisha. Tupo katika eneo lingine la Marusi, sehemu ya Ruenzige. Tunapita kila kaya, tunarekodi kaya chache kwa ajili ya kuonyesha uhalisia wa maisha ya watu na makazi yao.
Zizi hili hapa kubwa la ng'ombe. Ng'ombe wako machungani.
Benateta lingine Dakila Charles.
Bernadeta Jakila Charles, umehamia katika eneo hili mwaka gani? Labda
Mwaka sasa hivi na miaka 20
miaka 20 ndani ya eneo hili.
ndani ya eneo.
Una familia ya watoto wangapi?
Na watoto 12.
Watoto 12. Mume wako yupo?
Mume wangu amefarikia huko.
Mume wake amefariki huku na ni mjane. Umepata habari za kuondoka katika maeneo haya?
Tumepata sasa hivi tuna miaka 3 tunahangaishwa tutoke.
Mnahangaishwa. Una eneo la ukubwa gani la shamba?
Tuna eka 12.
Eka 12. Mifugo nayo mingapi?
Ng'ombe ninazo 10,
Ng'ombe 10, kondoo,
kondoo 3, 10.
mbuzi.
Yaani masikitiko yangu nalia, familia hii niipeleke wapi? Mume wangu ameshafariki, lakini nakuja kuambiwa mama toka. Niende wapi? Uondoke bila malipo, bila chochote. Tulipohamia huku na mume wangu bado yuko hai, tukaona tumepata maeneo, ila sasa hivi tunaambiwa tutoke, tuende wapi?
Sawa sawa.
Bila malipo,
Bila sehemu ya kwenda.
bila sehemu ya kwenda, hamna. Tulikotoka mume wangu aliuza, tukaja kununua ili tukae, watoto wetu wasije wakaiba, tulime tupate. Sasa hivi mazao tunaambiwa mvune mtoke, tuende wapi? Rais tunamuomba labda atusaidie janga kama hilo.
Je, una mazao mengine madogo kama mpunga?
Ninao sasa hivi waanza kuchanua,
Alafu unaambiwa uondoke uyaache.
niaache
Je, swala hili unalionaje kwa undani kabisa? Swala la kuambiwa uondoke uache mpunga wako na familia kama hii.
sasa hivi nalia, hata naweza nikajinyonga kwa ajili ya mkuu wa mkoa
Hapana mama, usijinyonge.
anayotutupa
Na mkuu wa wilaya.
na mkuu wa wilaya,
Pamoja na masikitiko hayo yote na kutokuwa na eneo la kwenda, unafahamu kwamba maeneo haya yana wakazi wenzako na majirani na nini, na wenyewe unawasemea nini?
na wenyewe nalia kwa ajili ya kuhangaishwa hivi, wote tunalia Rwenzige nzima kutoka maeneo haya tumeyahangaikia, lakini sasa hivi tunaambiwa tutoke, tuende wapi?
Kwa kweli, kwa kuwa matajiri watatulazimisha, labda tunaweza kutoka kwa kipigo, lakini kama rais wetu anatuona kwamba tunateseka, anaweza akatoa msaada tukakaa tukaendelea kukaa tu nani kulisha familia zetu na kutunza watoto wetu ili wakue vizuri.
Je, umeshapangiwa eneo la kuhamia lolote?
Sijapangiwa eneo lolote.
Hujapangiwa eneo lolote. Habari yako mama? Jina lako unaitwa nani? Naongeza sauti kidogo.
Naitwa Martha Salala.
Mati Salala.
Martha Salala.
Madha Salala. Umesikia habari ya kuondoka Rwenzige kwenda sehemu zingine? Umesikia kwamba mnatakiwa muondoke katika maeneo haya?
Nimesikia.
Je, wewe una nini la kusema kuhusu kuondoka huko?
Samia atusaidie tusije.
Rais Samia wasaidie. Kama unavyomsikia mkazi huyu ni wa Rwenzige, maeneo ya Marusi. Tuko naye hapa na ndiyo shamba lao hili na mme wake mnaliona. Na wawekezaji hawa wamewaambia watoke muda mfupi ujao, kiasi kwamba hawajui wafanye nini na hiki kilimo na mifugo, na wana mahindi pia na bado ni madogo.
Mimi naitwa Zuberi Maliki Akbar.
Zuberi Mariki Akbari, umehamia mwaka gani katika eneo hili?
Katika yani eneo hili mimi ni mdogo sana, ila hili eneo nilatangia zamani.
Sawa, la wazazi.
Sio la wazazi, mimi nimenunua kwa mtu ambaye ni mwenyeji wa hayo maeneo.
Sawa. Hebu elezea athari itakayopatikana baada ya kuambua na watu wa Mwisa tu kwamba wanataka kuchukua eneo hili. Utapata athari gani?
Yaani asali, ndugu, asali ni nyingi sana. Asali ambayo inaweza ikatokea kwa hili janga ni hususa katika mkoa wa Kagera, wilaya ya Muleba, kata Kasharunga, tunaweza tukapata athari ya njaa sana kabisa, kwa sababu wilaya ya Muleba inategemea ile eneo la Burigi katika kipato cha chakula. Sawa. Kwa hiyo tunaweza tukafanyaje, tukapatwa na njaa kata ya Kasharunga, wilaya ya Muleba kwa ujumla. Kwa kweli hii Rwenzige tunaitegemea sana sisi kama wenyeji wa haya maeneo.
Una familia ya watoto wangapi wanaokutegemea pamoja na kama kuna mzazi na nini, wategemezi wako ni wangapi?
Mimi nina wazazi wawili, wote bado wapo na wote wananitegemea. Mimi ni mtoto wa kwanza, ndio maana napambana ili niweze kukidhi familia.
Na una watoto wangapi?
Watoto nilionao ni watoto watatu.
Je, unataka nani asikie swala hili na kulifanyia kazi?
Yaani hili swala kwa kweli ningependa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na mbunge kwa ujumla walikalie njuga waweze kulifanyia mpango, hata walifikishe makao makuu kwa Samia.
Kwa Samia Suluhu Hassan.
Sawa sawa.
Je, umepimiwa eneo lolote la kuhamia?
Hapana, sijapimiwa.
Hujapimiwa eneo lolote la kuhamia? Nyumba ya mkazi mwingine wa Marusi, kitongoji cha Rwenzige. Nyumba hii wakazi hawa ambao ni wafugaji na wakulima wa maeneo haya Marusi, Rwenzige, nao wameambiwa waondoke katika maeneo haya muda wowote, maeneo yao ya makazi wanakoishi kwa sasa, na mifugo yao hii midogo iliyoko hapa. Hatari inayowakabili ndio hiyo inayokabili na watu wengine. Mifugo hii ambayo iko katika zizi hili dogo, na wenyewe wako katika mkono huo huo. Ng'ombe hawa wanatakiwa waondoke, na sio kwamba wanaondoka wanaingia labda kilimo cha kisasa au nini, wanaingia ng'ombe kama hawa wengine wa matajiri. Tunafahamu mipango miji, migogoro kati ya wakulima na wafugaji yanatengwa maeneo ya kilimo na maeneo ya mifugo, lakini hapa ni kwamba wakulima wapo na wafugaji wa humo waliopo wanaondolewa wote, alafu zinaingia mifugo tu ya watu fulani. Hawa ni ng'ombe katika eneo hili la Marusi, kitongoji cha Rwenzige. Maeneo haya ni moja ya sehemu ambazo wakulima wanalalamika na wafugaji. Kama mlivyowaona, mifugo hii iko katika athari kubwa sana ya kuondolewa na wananchi hawa wanaolalamika kila mahali ni wa wilaya ya Muleba, kata ya Kasharunga, kijiji cha Kiteme, mkoa wa Kagera, ndani ya mkoa wa Kagera. Wanashangaa kuambiwa makazi haya sasa waondoke. Kilimo hiki wamekifanya kwa muda mrefu, kwa miaka mingi, wakilima bila shida yoyote, wafugaji wakiwa wanafuga maeneo yao bila kubugudhiana. Hakuna mgogoro wowote ambao umeshawahi kupatikana kwa sababu ya maeneo haya. Kama mnavyowaona hapa ni wakazi wa Rwenzige, kijiji cha Kiteme, kata ya Kasharunga, wilaya ya Muleba, mkoa wa Kagera. Kuna mazao hapa madogo kabisa, kuna mahindi hapa madogo kabisa. Wananchi hawa wamefanya kazi kwa bidii, kazi ya kilimo ambayo ndio kila mtu anasisitiza, serikali inasisitiza kazi ya kilimo. Kama mnavyoona mahindi haya bado ni madogo. Unavyoambiwa wananchi hawa waondoke, ibaki miti, mazao haya wayaache yaliwe na ng'ombe, waende wapi? Hawajaandaa makazi yoyote ya kuhamia, hawajui wanaenda wapi. Kama mnavyoona mashamba haya ya mahindi katika eneo hili, kuna miti imepandwa hapa, miti bado michanga kabisa. Wananchi hawa wanaiomba serikali isikilize kilio chao na kuwasikiliza. Mazao haya watayavuna lini? Kwa muda huu mfupi ambao wanaanza kuambiwa waondoke. Mahindi haya yana mwezi mmoja tu, mwezi mmoja amepandwa na watu wamegharamika. Migomba hapa ina miaka na miaka, kuna miparachichi, Kuna mibuni iko ndani. Wananchi hawa navyowaona wamesimama hapa, wanasikitika, hawajui wafanye nini. Serikali inawasaidiaje?